Tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2018 imekuwa ni siku muhimu sana kwa Diamond Platnumz. Ni siku ambayo amefanya uzinduzi wa albamu yake kubwa kabisa ya kimataifa ambayo inaitwa A Boy from Tandale. Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi unaoitwa Kenya National Theatre wa jijini Nairobi, Kenya, na ni uzinduzi ambao umesimamiwa na lebo yake ambayo ni Universal Music Group, UMG. Kwa hiyo you can imagine level ya ukubwa wa uzinduzi wenyewe ulivyokuwa. Maandalizi yalikuwa makubwa sana, ulikuwa uzinduzi wa kimataifa. Main sponsor wa uzinduzi wenyewe ni kampuni inaongoza kule Kenya kwa kuwa na watumiaji wengi zaidi wa simu ambayo ni Safaricom, kupitia product yake mpya ambao wamelaunch mwaka huu ya kuuza mziki wa wasanii mbalimbali ambayo inaitwa Songa. Safaricom kupitia Songa ndio wamekuwa sponsor wa uzinduzi wa album yenyewe. Watu wengi sana wamehudhuria, nadhani ilikuwa ni invitees only, wameingia wale ni watu wa industry zaidi wa Kenya na nini, wasanii mbalimbali walikuwepo. Kama hapo unaona hawa ni Elani, ni miongoni mwa waalikwa ambao walikuwepo katika uzinduzi wa album yenyewe. Kulikuwa kuna activities nyingi na MC alikuwa ni Maina Kageni pamoja na Jalango. Hawa ndio walikuwa ni watangazaji maarufu sana wa radio wa kule Kenya. Wao ndio walikuwa MCs, lakini kulikuwa kuna viti pale ama makochi mawili ambapo Diamond alikuwa amekaa pamoja na Maina. Maina akawa anamuuliza maswali mbalimbali kupata historia kidogo ya nini kilichominspire kuita album yake A Boy from Tandale na maswala mbalimbali, mahusiano, kazi, muziki na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa kama ki-interview hivi ambapo kilikuwa kinaangaliwa na audience ambao wamehudhuria uzinduzi wenyewe katika huu ukumbi ambao unaitwa Kenya National Theatre. Pamoja na hayo pia sasa kulikuwa kuna performance ambapo ameperform nyimbo nyingi sana. Cha msingi zaidi ambacho unaweza unatakiwa ukifahamu ni kwamba aliamua kuwa unique kidogo kwa maana ya bendi ambayo alikuwa anatumia, ambayo ameitumia kutumbuiza. Ni bendi ya huko huko, amechukua crew ya watu ambao wanapiga zaidi vyombo vya asili kama violin, vile ambavyo unaweza ukaona kama vile waimba taarabu, waimba blues wanazitumia zaidi. Nadhani ni kutengeneza utofauti kidogo na performances zingine ambazo alikuwa amewahi kuzifanya katika show zake mbalimbali.